Mwenye alikuwa ameniita event ni Ikui. Ikui ni mlaghai mkubwa sana. Ikui ako na sifa mbaya kama shetani. Ikui ako hapo Mlolongo, ako na kanisa hapo. Ikui ako na sifa mbaya, ametesa wasanii wa gospel. Hakuna msanii ako na rekodi mzuri ya Ikui.
Mbona ulienda kama ulikuwa unajua hivyo?
Ikui ndo aliniita. Ikui anakuaga kwa Musili na ndiye anaharibu kanisa ya Musili by the way. But we forgive him. Hata mpaka anafanya Musili aingie kwa shida. Bure tu. Ikui ndiye mwenye hii shida yote. Ni mulaghai mkubwa sana. Na nikipatana naye mbinguni sijui ni kama nitamsalimia.
Like saa hizi karibu sana, karibu sana kwenye channel hii ya Idea Power TV. I am your number one gospel critic. Naitwa Vincent Machio, the StreetPastor. Niliona Stephen Kasolo the other day, he was ranting, he came out breathing fire akiongea kuhusu pesa ambazo alienda kuperform na hakupewa pesa, na nimeona pia akataja some of the artists ambao waliwaenda mahali wakalipwa pesa kidogo, wakina Solomon, sijui wakina Kerubo, and he was bragging all over media talking about how expensive he is, kama huwezi kuni afford, sijui fanya nini, fanya nini. I want to tell Kasolo one thing. Hii huduma ambayo mnaifanya, hii huduma ni ya Mungu. Umesema kabisa kwamba kazi ni ya Mungu na mbinguni, mbingu ni ya Mungu. Na wacha nikwambie, hii kazi mnayofanya, hii kazi mnaifanya ni ya Mungu, na watu mnaowaimbia ni watu wa Mungu.
Ikui za mulaghai. Na nikisema hivyo siogopi. I don't care. Because Ikui ametia waimbaji wengi kidonda cha moyo. Alikuwa ameitwa wasanii Kibera last time, Mengele, Anastasia Mukabwa na Solomon Mkubwa. 3 days anakuja kuwapatia 30,000. 3 days upatie msanii 30,000, ataenda kununua kaimati nayo. That is so sad. Wasanii waheshimike. Na kama huwezi afford gharama ya Kasolo, achana na yeye. Watu wale wanaweza muafford wamuite. Hivyo tu. Na tubembelezani, mbingu ni ya Mungu. Mbingu si ya mtu. Mimi namheshimu sana Prophet Jackson Mwololo. Is my boss. Na akikuita event waga ananilipa. Mimi that person nimenilipa pesa mingi sana. Na hiyo ndio heshima. Na angesema anilipi, maana ni bosi wangu, but he paid me. Kwa nini mtu mwingine hata hajui na kulanga nini asinilipe? Haki ya mbele siwezi kubalia mimi.
Now that Kasolo hii story imehappen twice kwako, umejifunza nini?
Mimi nimejifunza kwenda event lazima unilipe pesa yote. Kama huwezi kunilipa pesa yote, achana na mimi. Mimi hata nitatengeneza contract. Unajua tunaambianga Wakristo hatufai kuwa na contract. Lakini saa hii mimi ukinitaka niandikie message, nikutumie contract yangu, sign, nikuje event yako. Kama huwezi kaa.
Wewe unatoka unaenda kuperform kwa Mwololo, ya? Ulienda kwa Apostle Mwololo ukaperform, na umesema kabisa kwamba ilitakiwa kuanzia saa 6 mpaka asubuhi ndio unakuja kuperform kwa Apostle Musili. So you are just okay. Ulienda huko ukaperform, kafika saa 6 ukajikuta uko huku and you're supposed to perform ili ulipwe. Uko na group, uko na bills, you have your car, you need to fuel, you need to live well, your children need to go to school. Let me tell you something, Kasolo, na wengine ambao wana reason kama yeye. Nilimsikia and I pitied that young man. Nilimhurumia sana. Hii kazi ambayo mnafanya ya kuimba sio kazi, sio biashara. Najua mnatakiwa kulipwa, mnatakiwa kuwa appreciated, but this is not a business. And if it's a business, then it is a God's business. You cannot come out, eh? Unatoa muscles namna hiyo, unatoa macho, unaongea ni kama ulienda kulimia mtu shamba na haukulipwa. Kazi ya Mungu inalipa, sikatai, lakini hata kwa kuongea kwako, hata kwa kujiwakilishwa kwako, lazima tuone unyenyekevu, tuone huyo Kristo ambaye unamuimba. Vile unaongea na vile ambavyo unajirepresent, my brother, you are not representing Christ.
Mimi sijui kama nitafanya kazi na najua hawataniita. Wakiniita wakilipa mimi nitaenda. Wakisiponiita pia makanisa ni mingi, hata sasa nimebukiwa next week naenda event, nimelipa already. Me have no problem. I'm a brand. Bro, Biblia inasema kwamba aliyetuleta duniani atashughulikia maisha yetu, atatuchunga. Kwa hivyo mimi niko hivyo. Alafu acha nikwambie, kama sikujua Mungu na kujua mahali amenitoa, ningeachana na kanisa. Maana maumivu ya Wakristo inatokana na kanisa. Guardian Angel aliacha kanisa sababu ya nini? Ya kuteswa. Bahati na Willy Paul wanasema kwamba waliacha kanisa sababu ya kunyanyasiwa kanisani. Mimi kanisa saa hii imefika, mimi naumia. Nasikia yani ni vile tu mimi najua mahali Mungu amenitoa. Actually ninge quit. Tena tule kisikii tena mwa.
Umesema yule msanii aitwa Kerubo, si ndio?
Kerubo.
Ya Kerubo.
Sijui kama amelipwa, analia bado, nasikia analia. Akilipwa atanyamaza.
Mumeanza kuonekana kama wale matapeli wengine ambao wako huko nje ambao wanadai pesa zao. Ile ulienda kufanya ni huduma. Na wacha niulize swali. Kwani ni biashara gani ya kuimba nyenyewe mnafanya? How is this singing being done? Unaenda kwa kanisa moja unaimba mpaka saa 6, unakimbia kwa kanisa ingine unataka kuimba mpaka baadaye. Wewe ni saa ngapi unakaa chini ubarikiwe? Kama umekuja kanisa langu kuimba, kuja kwa kanisa langu, kaa chini, sikiliza neno, fanya mkesha kwa kanisa langu. Sio kwamba eti unakuja kuimba, unakuja muda wako wa kuimba. Hmm? I saw a comment, he said that I came in exactly 12 a.m. because that was the time I was supposed to minister. Kuja kwa kanisa uhudumiwe. Nyinyi mnaimba, mnaimba tu, mnaimba tu. Unatoka hapa unaruka unaenda unaimba hapa unaruka unaenda. So hata kama ungekuwa na bookings tatu bado ungeamua kwenda kuimba huko kwote. Molo nani Kasolo. Wacha nikwambie. Pride comes before fall. Na kiburi ambayo mnainuka nayo nyinyi waimbaji, kiburi ambayo mnainuka nayo, sikatai kwamba mnatakiwa kulipwa, lakini namna ambavyo mnajieleza. Mtu, hebu nikuulize, some of these songs mnaimba, mtu hawezi nani atazisikiliza hizo nyimbo na aende kwa magoti kuomba? Hakuna. You have to be very careful. Kama watu, na naambia wachungaji, kama unaita hawa watu kwa makanisa yako, waite mwenye akuje siku 2 kabla ya siku ya mkutano, afanye mazoezi na waimbaji wako. Akishafanya mazoezi, zile nyimbo anaziimba aziimbe live, kwa sababu kama ni CD tunataka kusikia, si tutanunua hizo nyimbo, tutanunua CD tuende tuzisikilize, ama tuchukuweke kwa flash. We listen to your songs in our houses. We don't want to hear them on CD. We want to hear you singing live. Eh? That way you will know that most of these people are not even gifted. Ni talent tu za kuungaunga hapa za kitapeli. So be very careful how you talk about men of God. It is wrong maybe if he didn't pay you. Na hapo ndo mahali nakosoa watumishi wa Mungu. Uliingia kwa mkataba na yeye, mlipe. Kama uliingia kwa mkataba you want to pay, pay them. Eh? Sasa huyu anaongea na brag vile yeye he has connection, he has this, he has bills to pay. We have souls also to protect. So wachungaji, whatever you feed will flourish. Be very careful these men of hawa na waimbaji, these singers ambao mnawaita hawa ni performers. Hata ukisikia anaongea anasema I was to perform. To whom are you performing? Unaperformia nani? Sisi tunataka kuhudumiwa. Na ndio maana unapata sasa hivi ukiangalia kwa waimbaji wengi nyimbo za worship hazipati nafasi. Wewe umesikia worshipers wangapi wanaitwa kwenye matamasha? Wachache sana. Because watu wanataka wachungaji wametambua watu wanataka kubambika, watu wanataka kukuwa entertained, kurukaruka, kurukaruka na mapepo yao na utapeli wao, alafu wanarudi manyumbani. Tunataka tumuone Mungu wa kweli. Tunataka tumuone Mungu wa kweli. Mimi umetoka kwa kanisa ingine, unakuja kuimba kwa kanisa langu, sikulipi, sikulipi. Kwa sababu gani? It is not business. It is there, we're there to minister, to worship God. Okay, let's say for example for that night au kupata booking, usingelienda kanisani kumtumikia Mungu? Usingelienda kanisani? So it means most of you people, the singers, you don't even go to church. Hamwendi kanisani kwa sababu mko na talent, mnatakana kuitwa, mpewe VIP treatment. Anguko lenu linakuja na ni kubwa sana msipotubu na mnyenyekee na mbondeke mioyo na kuanza kumtumikia Mungu kwa haki na ukweli, mtapata shida sana.